Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana ajenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi si wale watu hawana mpango, ni kweli? Sera, mpango, sera, ajenda, hata akili ama namna gani? Sijui kama tunaelewana my friends. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaeleze hawa jamaa. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna. Ama namna gani bwana? Sinaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing? Imewezekana, haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. Basi watu wa Samburu tumekubaliana? Eh? Ati watu wa hapa Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Sijasikia ati mnasemaje? Ati Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione wana wanasema hiyo. Basi wacha nisiseme zaidi ya hapo. Niko na ndugu zangu viongozi. Sawa sawa, watu wa Archers. Tumekubaliana mambo ya maendeleo ya sehemu hii. Mimi niko na viongozi wetu hawa. Pango, kwa sababu Kenya imechelewa kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu ya mipango madogo madogo, maono madogo madogo, ndio tumesema safari hii tunataka tuwe na mipango ambayo itabadilisha Kenya yetu. Watu wa Samburu mnanielewa? Samburu mnanielewa? Ndio sababu hiyo naenda kuanzisha hiyo lami leo, na tena nitaenda kuanzisha lami ingine inatoka Maralal kuelekea Baragoi, kwa sababu hii Samburu County ilichelewa na ilisahaulika miaka nyingi, na ndio nimesema kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, lazima Samburu mara hii iwe katikati ya mipango ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Samburu hoye! Samburu hoye! Vile vile mimi nimesema hivi na nataka mnielewe. Si ndio jameni? Si mnataka tubadilishe Kenya? Ama mnasema tufanye namna gani? Sibadilishe Kenya? Mimi vile vile nimekubaliana na hawa waheshimiwa kwamba masomo ya watoto wa Kenya ni ya muhimu sana. Na ndio sababu hiyo serikali tumeajiri walimu 100,000 kufikia Januari. Tuhakikisha kwamba kila mtoto akienda shuleni anapatikana shuleni na mwalimu, na tumejenga madarasa ya kutosha. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Samburu, msikubali watoto wenu wakose nafasi ya kusoma, kwa sababu serikali ya Kenya tumeweka pesa nyingi kuajiri walimu, tumeweka pesa nyingi kutengeneza madarasa, tumepanga pesa nyingi kwa mambo ya university na TVET, na hatutaki watoto wa Kenya wasome na watoto wa Samburu wakose. Ama namna gani my friends? Nyinyi watu wa Samburu mtalete watoto tuwasomeshe? Eh? Tutasomesha watoto pamoja na nyinyi? Hebu nione wala anasema watoto wa Samburu watasoma. Tuko pamoja? Ya mwisho, mimi nataka mnisikize tena vizuri. Pale nyuma mambo ya matibabu ilikuwa inapatianwa kwa ubaguzi. Watu wenye wako na uwezo, watu wako na kazi, watu wako na pesa ndio wanapata nafasi ya kwenda hospitali kwa sababu wako na uwezo wa kulipa. Mwananchi wa kawaida inabidi auze ng'ombe yake ama auze shamba yake ama auze mali yake ndio aweze kulipia hospitali. Ni kweli ama si kweli?
Mimi nawauliza jameni, sasa tumebadilisha mfumo wa afya. Mimi nimesema ya kwamba Kenya hii tunataka usawa. Mimi nataka niwaeleze, matibabu sio starehe ya matajiri na watu wako na kazi. Matibabu ni haki ya kila Mkenya. Ama namna gani, my friends? Ndio mnasikia ya kwamba tumebadilisha sasa, tuko na universal health coverage. Na tumesema kila mwananchi, wewe mwananchi wa Archers Post, nataka unisikize vizuri. Muko tayari? Kila mwananchi sasa, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kila mwananchi, kujiandikisha ni bure. Wewe ujiandikishe kwa SHA. Ukijiandikisha kwa SHA, utaenda kwa hospitali ya misheni, utaenda kwa hospitali ya private, utaenda kwa hospitali ya public, na utatibiwa na utaenda nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Nyinyi mnanielewa jameni? Kwanza mimi nataka niwaulize. Nyinyi kwanza mmejiandikisha kwa SHA ama mmekuja tu kunitazama? Mmejiandikisha? Hebu nione wale watu wamejiandikisha kwa SHA. Ala, kumbe mko macho hivyo? Nimeshangaa nyinyi watu. Mimi naona nyinyi ni kama wale wanasema wanasoma barua ikiwa ndani ya bahasha. Mumeshika hiyo network? Mujiandikishe jameni. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ambaye hujajiandikisha unangoja nani? Wewe ambaye umejiandikisha unangoja Yesu arudi ama unangojea nini sasa? Sasa wewe my friend, tafadhali nataka kila mwananchi ajifanye nini? Ajiandikishe. Mkijiandikisha ndio mimi na huyu Lati tutajua vile ya kupanga mambo ya madawa, tupange mambo ya madaktari, tupange mambo ya equipment, ndio kila mwananchi akienda hospitali apate kutibiwa na aende nyumbani bila ya kulizwa pesa, kwa sababu katiba ya Kenya inatulazimu kama serikali kuhakikisha kwamba kila mwananchi anashughulikiwa mambo yake ya afya. Watu wa Archers Post, tumeelewana jameni? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mnasema tufanye kazi pamoja? Mimi nataka niwaeleze. Mimi nimesema tumefanya kazi kubwa. Tumestabilize mambo ya cost of living. Watu hawakuamini ya kwamba bei ya unga inaweza kuteremka chini, lakini tumeteremsha mbolea, tukateremsha mbegu, bei ya unga imekuwa sawa sawa. Pale walikuwa hawaamini ya kwamba tunaweza kuajiri walimu, sasa tumeajiri walimu 100,000. Hawakuamini tunaweza kuwa mfumo ya afya mpya, sasa tuko na SHA na wananchi milioni 27 tayari wamejiandikisha kwa SHA. Hawakuamini program ya affordable housing na markets na hostels itaendelea, sasa inaendelea. Sasa mimi nimetangaza ya kwamba ile msingi tumeweka, sasa tuko na nafasi ya kuondoa nchi yetu from a third world country to a first world country. Nyinyi mnanielewa? Muko tayari tusukume nchi yetu itoke third world country iende first world country? Hebu nione wale wanasema wako tayari tuondoe nchi yetu kwa dunia ile. Bwana. Sasa nasikia wale watu wa ukabila, wale watu wa chuki, wale watu hawana maono, wale watu hawana mpango, wale watu hawana sera, wale watu hawana agenda, ati wanasema haiwezekani Kenya kutoka third world kwenda first world. Mimi nataka niwaambie hawa majamaa, nyinyi si wale watu hawana mpango, ni kweli? Sera, mpango, sera, agenda, hata akili ama namna gani? Sijui kama tunaelewana my friends. Tumeelewana? Sasa mimi nataka niwaeleze hawa jamaa. Nyinyi hamkuamini chochote tuliwaambia tutabadilisha Kenya. Hata saa hizi hamuwezi kuamini ya kwamba we can move our country from a third world country to a first world country. But we are going to shock you. We are going to surprise you because Kenya in our lifetime is going to move from a third world country to a first world country because we have the plan, we have the vision, and we have the resources to do it. Nyinyi hamuna. Ama namna gani bwana? Sinaelewana? Si walituambia haiwezekani kupunguza gharama ya maisha? Si walituambia haiwezekani turahisishe mambo ya elimu? Si walituambia haiwezekani mambo ya afya? Si walituambia haiwezekani mambo ya housing?
Imewezekana haijawezekana? Hii ya first world mpaka kutoka third world mpaka first world itawezekana ama haitawezekana? Mimi najua itawezekana kwa mapenzi ya Mungu, kwa kura zenu, support yenu na kwa umoja wetu. Basi watu wa Samburu tumekubaliana? Ati watu wa hapa Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Sijasikia ati mnasemaje? Ati Archers Post mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione wana wanasema hiyo. Basi wacha nisiseme zaidi ya hapo.